Kuna vitisho aina tatu, utakuwa ushasikia japo ni kimoja iwapo mamako ni Mswahili. Kama mamako ni Mswahili, japo kimoja utakuwa ushakisikia. Kitisho cha kwanza, wamwona babako gani huku? Hilo si swali ati wakaa ukasubiri kulijibu. Yamaanisha uko mahali ambapo hufai kuwepo. We anza kupotea. Manake hiko ni kitisho na ni kama kina msamaha ndani yake. Sasa we anza kukata mbuga. Potea kama serikali ya Uhuru ilivyopoteza washukiwa wa ugaidi. Kitisho cha pili, kamuulize babako. Yaani maswali ya kijingajinga hapa mimi sitaki. Hilo swali ulilouliza ondoka nalo hapa. Na kitisho cha tatu, subiri babako aje. Na wewe wajua baba ni mnoko. Wafikiri huku kujitetea kwa maafisa wa serikali tulijifundisha vipi? Ulikuwa ukisikia subiri babako aje. Afande we nawe kitu kidogo mkubwa, kitu kidogo mkubwa bana. Ya nini kuingiza mkubwa kwenye kesi? Nakwambia subiri babako aje. Hii kitu situmalize hapa hapa sisi wenyewe bwana. Si tumalize hapa hapa sisi wenyewe afanda bwana. Wewe mkubwa kazi gani bwana mkubwa?